Leo nasimama mbele yenu kwamba tulikuwa na matatizo mengi, kwanza na uchumi wa taifa letu la Kenya. Pale tulikuwa na matatizo ya mambo ya madeni, na niliwaeleza ya kwamba hatutaendelea kuwa nchi ambayo ni omba omba, kushoto tunaomba, kulia tunaomba, mbele tunaomba, nyuma tunaomba, juu tunaomba, chini tunaomba. Hatutakuwa nchi ya aibu kiasi hiyo. Tutakuwa na mpango ya kujisimamia wenyewe kwa sababu tuko na huo uwezo wa kujisimamia wenyewe. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kwale, kwa miezi 8 sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya na tumekomesha mambo ya madeni kuombaomba ya kiholela. Leo naweza kuwaambia yale mambo ambayo tumeyafanya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya ndio imesababisha kwa mara ya kwanza tangu tuwe na katiba mpya, pesa zote za kaunti tumelipa kwa wakati wake. Pesa zote za CDF tumelipa kwa wakati wake. Mwezi huu tumeweka historia kwamba pesa za kaunti ya mwezi wa saba tumelipa ndani ya mwezi wa saba, na ni kwa sababu niliwaeleza we are going to be prudent, we are going to manage our economy properly and we are within our means. Tutahakikisha kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa taratibu ambayo inaambatana na kiasi ya pesa ambayo tuko nayo kama taifa letu la Kenya.